Katika album ya Ladha ya Chin Bees kuna ngoma moja ambayo wewe ndio umeifanya ukiwa kama producer wake ambaye umeweza kutoa ngoma hit kibao. Umejisikiaje kufanya ngoma moja wakati uko na nafasi ya kufanya ngoma zingine nyingi?
Unajua ngoma nyingi sisi tumeshirikiana kwa sababu maproducer tulikuwa wengi, kwa hiyo ngoma nyingi tumeshirikiana kati ya maproducer, kwa sababu tulikuwa maproducer kama wanne, Thomas Kreger kutoka Marekani, Humphrey Lomboka kutoka Zimbabwe, Goncha na maproducer wengine.
Of course, lakini umekuwa ukifanya kazi muda mrefu sana na Chin Bees. Huoni kama kuna wakati mgumu kidogo imekuwa kwako kwa sababu amefanya ngoma moja tu na wewe? Yaani ngoma ambayo imetambulika katika album yako.
Yeah, labda niongee tu kitu kimoja. Yaani album nzima tumeshirikiana na maproducer wote same time, yani kwamba mimi na idea na mtu mwingine ana idea, anafanya kazi, kwa sababu ile ni kampuni, ushaona, sio studio ya kwamba niko mwenyewe. Kwa hiyo tuna share idea na watu tofauti tofauti.
Kuna kipindi tumeona kuna picha uliziposti katika mtandao wa kijamii ukiwa na Romy Johnson studio. Tutegemee ngoma kati yako wewe na Romy Johnson ama kupo kuna project gani inaendelea kati yako na Romy Johnson?
Yeah, kuna project inakuja soon ya Chin Bees pamoja na Diamond pamoja na Rayvanny. So mimi nilikuwa nafanya hiyo project pamoja na Goncha Wanene.